Maji wa VOT Media, kama unavyoweza kuona hapa ni viwanja vya Furahisha ambapo kuna kongamano la mtumishi wa Mungu Bulldozer, mtumishi wa Mungu Mwamposa yuko hapa leo. Ni siku ya tatu kama unavyoweza kuona, leo ni siku ya mwisho. Ni majira fulani hivi ya mchana, yapata saa 8 inaelekea saa 9. Kama unavyoona jua kali, lakini watu bado wako hapa kuhakikisha kwamba wanapata huduma hiyo ya kimungu, wanaguswa na maombi ambayo yanaendelea hapa kutokea katika viwanja hivi vya Furahisha. Huku ni nyuma kabisa, unaweza ukaona mpaka kule mbele watu ni wengi, watu wamejaa katika viwanja hivi vya Furahisha wakiwa rika mbalimbali, watu wakiwa kutokea sehemu tofauti tofauti, mikoa mbalimbali. Pia unaambiwa watu wamesafiri kutokea sehemu mbalimbali kuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaguswa. Kulikuwa kuna ushuhuda ambao ulikuwa unatolewa hapa tokea juzi. Bulldozer mtumishi wa Mungu Mwamposa yuko hapa katika viwanja hivi vya Furahisha, anaendelea kutoa huduma ya kimungu. Watu ni wengi kweli kweli, unaweza ukaona kule mbele kuna miamvuli, watu wako wanapata upako wa Mungu, wanaguswa na nguvu ya kimungu kwa namna moja ama nyingine. Kwa kichi ambacho kinaendelea kwa sasa ni uinjilishaji. Tunaona kwaya tofauti tofauti, kwaya mbalimbali zinatoa huduma ya kimungu hapa, lakini watu wakiendelea kupata neno la Mungu. Lakini pia kwa upande mwingine kuna wafanyabiashara wengi sana ambao wako hapo wakiendelea kufanya biashara zao. Wameitumia hii pia kama fursa ya kuhakikisha kwamba wakati huduma za kimungu zinaendelea wanagusa pia, wanawagusa, angalia hapo, wanawagusa pia hawa watu kama unavyoona ndugu yangu hapo anauza ice cream zake kwa sababu jua ni kali, joto ni kali, anahakikisha kwamba anawagusa watu, anawapoza na jua kali. Lakini pia hii ni fursa ambayo imeletwa pia na hili kongamano la Bulldozer mtumishi wa Mungu Mwamposa. Unaweza ukaona namna gani watu wa rika tofauti tofauti walivyofika hapa. Kuna watoto, kuna wakubwa, kuna wazee ambao wamekuja hapa kwa namna moja ama nyingine kuguswa na neno la Mungu. Na bwana, hivi ni viwanja vya Furahisha, unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo vimefurika. Unaona hapo watu wanaguswa na upako wa Mungu. Naweza nikasema kwamba upako ni mwingi sana, kama unavyoona watu wanapokea, wanaguswa na nguvu ya kiroho kutokea viwanja hivi vya Furahisha. Watu ni wengi kweli kweli. Unaweza ukakadiria ukaona ni kwa namna gani watu wamejitokeza na wameguswa kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Kuna wafanyabiashara mbalimbali. Kuna kiongozi hapa, kuna ndugu yetu hapa pia ambaye nimekutana naye pia. Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Juma.
Okay, watu ni wengi sana hapa na sasa hivi ni jua kali. Tumeona wewe unauza miamvuli, biashara inaendaje siku ya leo hapa?
Aise, biashara ni nzuri sana, sijawahi kuona.
Kwa hiyo huduma ya mtumishi wa Mungu Mwamposa kwa namna moja ama nyingine imekugusa hadi wewe?
Hata mimi imenigusa, maana nimefanya biashara sana.
Huko kuanzia saa ngapi hapa?
Yaani tangu saa 12 mimi naamka kuja hapa.
Saa 12 asubuhi.
Saa 12 asubuhi.
Na biashara ya leo imeenda vizuri sana.
Biashara imeenda vizuri ambayo sijawahi kuona tangu nafanya biashara.
Shukrani sana. Au una la kuongeza?
Sina la kuongeza, namshukuru sana.
Shukrani.
Hamna noma.
Bwana, unaweza ukaona ni kwa namna gani wafanyabiashara pia wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Tumekutana na mtu ambaye anauza miamvuli, ameweza kutuambia kwamba biashara yake ya siku ya leo imeenda vizuri sana hapa. Ameuza miamvuli mingi sana. Jua ni kali, unaweza ukaona tunazidi kukupitisha, kukuonesha kwa namna gani ambavyo upako wa Mungu umewagusa watu wengi siku ya leo. Upako wa Mungu umewagusa watu wengi sana siku ya leo. Unaweza ukaona hapo watu wana miamvuli yao, wanaguswa kwa namna moja ama nyingine. Ngoja tuzungumze na kaka hapa. Kaka, habari yako?
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elisha John, natokea Kakola.
Wewe ni unatokea wapi?
Natokea Kakola.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Kakola.
Kakole iko Mwanza hapa.
Hapana, iko Kahama.
Amesafiri kutokea Kahama mpaka hapa. Tuambie kitu ambacho kimekutoa kule Kahama mpaka kuhakikisha kwamba leo unafika kwenye maombezi haya ya Mchungaji Mwamposa.
Ni ukombozi, watu jinsi wanavyokuwa wanashuhudia wanazidi kukombolewa, na mimi ndio kimenifanya nifike mahali hapa nije kukombolewa.
Okay.
Na imani nitakombolewa kwa siku tatu nimekuwa hapa, na imani nitaondoka na ukombozi.
Okay. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani kwa hizi siku tatu ambazo umekuwepo hapa kwenye hili kongamano?
Kwa kweli namshukuru Mungu tangu nimefika hapa, kwa kweli nazidi kuona wema wa Mungu unazidi kunifungua. Na imani nikiendelea kuwa hapa siku nitakapoondoka hapa, na imani Mungu atazidi kunitendea zaidi na zaidi.
Shukrani sana kaka.
Hapana, namshukuru Mungu.
Okay, hao ni watu ambao wamesafiri kutokea sehemu tofauti tofauti. Kaka yetu amesafiri kutokea Kahama mpaka hapa Mwanza na amezungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba ameguswa kwa hizi siku tatu ambazo amekaa. Leo ni siku ya mwisho ya hili kongamano. So tunazidi kukuonesha, tunazidi pia kuzungumza na watu ambao wamekuja kwenye hili tamasha. Unaweza ukaona kule mbele foleni ni kubwa, lakini pia watu ni wengi sana, watu ni wengi wanazidi kupokea upako wa Mungu. Wamesafiri kutokea sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kuguswa na hii huduma ya kimungu hapa, si ndio? Hii hapa ni VOT Media inazidi kukusogezea matukio ya hapa kwa namna moja ama nyingine. Dada, habari yako?
Amina, za kwako.
Salama. Tungependa tukufahamu kwa majina yako.
Naitwa Victoria,
Okay, niko na Victoria hapa, huko hapa, lakini nguo yako tofauti na watu wengine. Inaonekana kuna huduma fulani ambayo unaitoa hapa. Ni huduma gani ambayo unaitoa?
nasimamia usalama.
Okay, hali ya usalama ikoje hapa kwa sasa?
Tunamshukuru Mungu tuko vizuri, kwa sababu ni kwa neema. Inahitajika upate ujasiri mkubwa ili uweze kusimamia. Pili uwe na hofu ya Mungu pia, ndio unaweza kufanya kazi hii.
Wewe ni mwenyeji hapa hapa Mwanza?
Ndio.
Okay, sawa. Leo ni siku ya tatu, leo ni siku ya mwisho ya hili kongamano. Tuambie kuanzia ile siku ya mwanzo mpaka leo siku ya mwisho, ni siku gani ambayo labda watu walikuwa wengi sana?
Yaani kwa mwaka jana walikuwa ni kiasi, ila kwa mwaka huu ni vitu vya ajabu sana. Imetisha kuanzia toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu, hamna hata sehemu ya kuweka mguu. Ndio maana tunajitahidi kuwepo usalama kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Ndio.
Niwapongeze sana watu wa usalama kwa sababu hali inaonekana ni shwari, ni juhudi zenu ambazo mnazifanya. Au labda ni kitu gani ambacho ungependa kiboreshwe kwa tamasha lijalo? Kwa sababu leo tunaona tuko furahisha, labda ulitamani mwaka ujao tukutane Kirumba ama inakuwaje?
Ni sawa, lakini pia natamani kwangu mimi, natamani Mungu atupatie sehemu kubwa zaidi, kwa sababu kila mtu anahitaji huduma na mimi pia nikiwemo. Ndio.
Labda la mwisho, wewe pia ni moja kati ya watu ambao unaguswa na hii huduma ambayo inatolewa hapa.
Sana.
Labda ungemwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia VOT Media kwa vile ambavyo umeguswa katika hizi siku tatu na mahubiri ya mtumishi wa Mungu.
Ni kweli haya mahubiri ni mazuri, lakini pia ukimtumainia Mungu vyote vinawezekana. Kwa Mungu hamna mbambamba, hamna uongo, hamna hata kama ni nini kimegoma. Kwa Mungu kila kitu kinaenda sambamba, kwa neema tu.
Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.
Okay, mtazamaji, unaweza ukaona unaambiwa kwamba hali ya mwaka jana ilikuwa kiasi, watu walikuwa ni kiasi, lakini mwaka huu hali imeongezeka, watu ni wengi, watu wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaguswa na hii huduma, au sio? Sisi tunazidi kukuonesha. Kuna kitu pia unataka kuongezea?
Ndio.
Karibu.
Mimi kwa binafsi nilikuwa naomba, hili ni kwa ajili ya mtumishi na watu wake pia. Naomba Musoma wafungue tawi, hata kama ni huduma ya maji tunaomba, kwa sababu watu walioko Rorya wakifungua kanda ya Rorya, na mimi pia ni wa huko, wakifungua pale wenyeji unakuwa ni mkubwa pia huduma kwa watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hivyo binafsi.
Haina shaka watalisikia, Watanzania wanatazama.
Asante sana. Amina.
Okay, ameomba pia huduma ya maji kutokea pale Rorya kwa sababu yeye ni mkazi wa huko. Kuna watu tofauti tofauti ambao wamesafiri, kwa mfano kutokea Rorya yuko na ndugu zake pia ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaguswa na huduma ya kimungu. Kuna ndugu yangu hapa pia anataka pia kuzungumza. Anataka pia kuzungumza.
Kaka, habari yako?
Asalama.
Kwema?
Kwema, yani kaa naumwa lakini Yesu aliniponya.
Okay, tungependa pia tukufahamu kwa majina yako.
Mimi naitwa Lukasi Paulo
Lucas Paulo, wewe ni mkazi wa Mwanza au?
Nyashimo.
Umesafiri kutokea Nyashimo. Nyashimo ni Simiyu eh?
Hey,
Okay, kutokea Simiyu mpaka Mwanza. Tuambie uko hapa leo siku ya ngapi?
leo siku ya ine
Okay, uko hapa siku ya nne. Tuambie vile ambavyo umeguswa na neno la Mungu, neno la mtumishi Mwamposa katika siku hizi nne, limekugusa kwa kiasi gani?
kaa naumwa tumbo, lakini sasa hivi napona.
Ulikuwa unaumwa tumbo, lakini kwa sasa limepona.
Hey, yani napona kabisa, yani nafurahi tu kwa Mungu
Umefurahi kabisa.
kweli kweli.
Tumbo lilikuwa linauma sana, lakini sasa hivi umepona.
Yani sasa hivi niko shwari
Uko shwari kabisa.
kabisa.
Kaka, nikushukuru sana. Au kuna cha kuongeza?
Hana hapo, namshukuru tu Mungu anipa uzima,
Haina shaka, shukrani sana.
hakuna noma.
Okay, wala ni watu hao kutokea sehemu tofauti tofauti wamesafiri. Tumeona kuna watu wa Kahama, kuna watu wa Tabora, lakini pia kuna huyu mtu ametokea Simiyu na ametoa ushuhuda kwamba alikuwa anasumbuliwa na tumbo, lakini kwa sasa tumbo limekatika kabisa. Hii ni siku ya tatu ya mahubiri ya mtumishi wa Mungu, unaweza ukamuita bulldozer pia, Mwamposa anazidi kuwaponya watu. Labda tukuoneshe hapa hivi, unaweza ukaona pia kwa namna gani ambavyo watu wanaguswa lika tofauti tofauti, watu wanaenjoy pia na neno la Mungu, watu pia wanafurahia huduma ya Mungu kama unavyoweza ukaona hapo, watu wanaserebuka na nguvu ya Mungu, wanaguswa. Bwana, ni kutokea katika viwanja hivi vya Furahisha, unaweza ukaona namna gani watu walivyofurika. Ni maelfu ya watu ambao wamesafiri kutokea sehemu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti wako hapa. Tunazidi kukuonesha vile ambavyo watu pia nipige PTC au niage tu juu kwa juu. Yeah. Okay. Okay, bwana, ni kutokea katikati kabisa ya kundi la watu. Hapa ni viwanja vya Furahisha Mwanza, ambapo kongamano la mchungaji wa Mungu, mtumishi wa Mungu Bulldozer, au sio? Mchungaji Mwamposa amekuja kutoa huduma ya siku tatu na leo ni siku ya mwisho ambapo anafunga kongamano. Unaweza ukaona tumekuonesha kwa namna gani ambavyo watu wameguswa kutokea sehemu tofauti tofauti mpaka sasa hivi watu wako hapa. Watu ni wengi, watu wamefurika, au sio bana? Sasa mimi naitwa Allen Sniper kutokea katika viwanja hivi vya Furahisha kupitia VOT Media. Naomba nikuage kwa sasa mpaka wakati mwingine, lakini nyuma ya kamera anaitwa Comic Cliff amesababisha kukuletea picha hizi mjongeo ambazo umeziona kwa uzuri kabisa. Bwana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.